Ni rasmi kwamba ni afueni zaidi kwa Wakenya baada ya mamlaka ya kudhibiti bidhaa za kawi na petroli kutangaza kushuka kwa bei za petroli, dizeli na mafuta taa kwa mwezi mmoja ujao. Katika tangazo lililotolewa leo na katibu mkuu wa mamlaka ya EPRA, bei ya mafuta ya petroli imepunguzwa kwa shilingi 5 na senti 31. Dizeli imepunguzwa kwa jumla ya shilingi 10 huku wateja wa mafuta ya taa wakipata afueni kubwa, kwani lita moja ya bidhaa hiyo imepungua kwa shilingi 18 na senti 68. Jijini Nairobi, petroli sasa itauzwa shilingi 193 na senti 84 kwa kila lita, huku dizeli ikiuzwa shilingi 180 na senti 38 na mafuta ya taa yatauzwa shilingi 170 na senti 6. Mjini Mombasa petroli itauzwa shilingi 190 na senti 66 huku mjini Nakuru bei ikiwa shilingi 192 na senti 90. Mkurugenzi mkuu wa EPRA David Kiptoo amesema Wakenya watazamie kupungua kwa gharama ya umeme hivi karibuni.
But the key component here is on the pass-throughs, particularly the foreign exchange adjustment, because as we've said, most of our PPAs are denominated in foreign currency. When we have a weakening of the shilling, then that has a direct impact on the power tariff. So what you would probably be looking at is an instance where we've had a reduction in the base rates, but had an increase in the foreign exchange adjustment and the fuel energy cost, because the cost of fuel was higher, the conversion on account of the weakening shilling was causing that value that Kenyans would have seen to have been eroded.